Baba Miwago tena, chagua CCM, chama CCM, chagua CCM, chama CCM, chagua CCM, chama CCM, chagua CCM, chama CCM. Burudani, amani moyoni, Mama Samia katutoa gizani, maendeleo uwazi machoni, Tanzania safari njiani, masoko ametujengea, barabara ametujengea, ajira ametupatia, maendeleo anapigania. Huyu mama ndo basi, ndo basi tena, ndo basi tena, ndo basi, ndo basi, upinzani Tanzania ndo basi tena, ndo basi tena, ndo basi, ndo basi tena, upinzani Tanzania ndo basi, ndo basi, ndo basi tena, upinzani Tanzania ndo basi tena. Mama oh, mama oh, mama oh, mama oh, mama oh, mama oh. Dua ninakuombea, Mungu atakujalia, mafanikio tutajipatia, Tanzania itang'ala itavutia. Chagua CCM, chama CCM, chagua CCM, chama CCM, chagua CCM, chama CCM, chagua CCM, chama CCM. Mama Samia kazi iendelee, Dr. Mwinyi kazi iendelee, Mama Samia kazi iendelee, Dr. Mwinyi kazi iendelee, Watanzania kazi iendelee, mimi na wewe kazi iendelee. Oi oi, aya sasa, twende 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 twende, we singeli, we singeli, cheza singeli, we singeli, cheza singeli, we singeli, cheza singeli, we singeli. CCM we, CCM we, twende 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 twende, Miwago TZ. Aha, ulipo nipo, Miwago TZ, Noxy Vibe, watoto wa Nyakasangwe, watoto wa Wazo. Ndo basi, ndo basi tena, ndo basi tena.
Hii SGR ni ya kitaifa, sina haja ya kuisemea. Lakini wakati unakuja umeona mradi wa BRT mwendo kasi awamu ya tatu, mama Ukonga nako kuna njia 6 na mabasi ya mwendo kasi. Tunakushukuru sana, bilioni 231 umetuletea. Mheshimiwa Rais, jimbo la Ukonga toka sisi wadogo tunawinda ndezi huko kwenye mapori ya Pugu Stesheni mpaka leo maji safi na salama ilikuwa ni ndoto. Wewe ulikuja pale Pugu ulituletea mradi wa bilioni 11 wa lita milioni 2 na uliahidi utakuja kuuzindua. Tunangoja nafasi yako. Lakini kipindi hiki tunachongoja, umetuletea mradi mkubwa wa shilingi milioni 13 kule Somelo, lita milioni 2 imeshajengwa. Mradi mkubwa wa maji kule Mgeulo utaupeleka maji mpaka Msongola, yote 9. 10 umetuletea shilingi bilioni 36.7. Hapo Bangulo linajengwa tenki kubwa la lita milioni 9. Tenki kubwa kama nusu ya uwanja wa mpira. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Miradi hii ikiisha mama, Jimbo la Ukonga maji safi na salama, tunakushukuru sana.
Moja ya majimbo ambayo yana watu walionyooka huwa wanasema kweli hata kama atachukiwa ni jimbo la Ukonga. Jimbo la Ukonga sifa yao moja, hawataki longolongo kwenye maendeleo. Ukishawaahidi jambo lazima lifanyike. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, kuhusiana na barabara mwendokasi, umekisha tuambia kama itakamilika kwa wakati tutatufukuza kazi. Mheshimiwa Rais, hatuko tayari kufukuzwa kazi, lazima tusimamie ili wananchi wa Gongo la Mboto Pugu waweze kufurahia hiyo thamani ya barabara ambayo wewe umekushatoa pesa. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, nilipofanya ziara nilisema mimi kama mkuu wa mkoa nitashiriki kupiga chini viongozi kuanzia wenye viti, awe ni wa Chama cha Mapinduzi, awe ni wa chama chochote ambaye hafanyi kazi ya watu. Naona Mheshimiwa Rais alipokuja Mheshimiwa Jerry, watu wameanza kumpigia makofi kwa sababu tayari anapita kusikiliza kilio cha wana Dar es Salaam na kilio cha wanajimbo hili. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Hamjambo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, leo nimepita kuwasalimia. Nazindua safari ya kwanza ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kazi kubwa imefanyika, lakini sio hiyo tu, tunaendelea kujenga reli mpaka tufike Kigoma tuungane na lakini kwa sababu stesheni kubwa ya treni hizi ya reli hii iko hapa Pugu, nikaambia lazima nisimame niwasalimie wanapugu. Sasa mengi zaidi takuja kuzungumza nikija ziara. Najipanga kuja ziara katika mkoa wote wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikija tutazungumza zaidi. Lakini nimefurahishwa na aliyoyasema mbunge na mkuu wa mkoa alikuwa ananinong'oneza yale mambo ambayo tayari tulishafanya hapa. Nataka niwaahidi kwamba pesa yote inayokusanywa, na hapa nimpongeze sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii, pesa yote inayokusanywa sio hapa tu Pugu, lakini Tanzania nzima, inayoingia kwenye akaunti za serikali, kwenye hazina za serikali, hiyo pesa ni ya wananchi. Mimi sioni sababu ya kukaa nayo kule na wananchi wakawa na shida. Kwa hiyo ni maagizo yangu kwa waziri wa fedha na mawaziri wote, fedha zinazoingizwa kwenye sekta zao zikafanye kazi ya kuondosha kero za wananchi. Sasa hiyo ndio ahadi yangu wananchi, na tutaendelea kufanya hivyo. Tutaondosha kero ya elimu, kero ya afya, kero ya maji, umeme na kero zote zinazowakabili wananchi. Lakini kama mnavyojua, maendeleo ni safari, tunakwenda hatua moja kwenda nyingine kwenda nyingine. Lakini nadhani ninyi ni mashahidi, katika kipindi hiki cha miaka mitatu safari ya maendeleo tumekwenda nayo haraka sana. Kwa hiyo tunaposema kazi iendelee, maana yake kazi iendelee. La mwisho ndugu zangu ni washukuru. La mwisho ni washukuru. Mmenipa kijana mzuri sana Jerry. Mmenipa kijana mzuri sana. Nilianza naye kwenye sekta ya ardhi. Mmeona kazi kubwa aliyoifanya kwenye ardhi. Kazi ya kuendesha kliniki za kuondosha kero za ardhi Tanzania nzima. Sasa kwa kazi kubwa aliyoifanya, nimeona sasa nimkabidhi vyombo vya habari na propaganda zetu zote za Tanzania. Kwa hiyo sasa mbunge wenu yuko kwenye vyombo vya habari. Kazi hizi ni kubwa ndugu zangu. Inawezekana anakaa wiki tatu nne hajaonekana, lakini mjue yuko kazini kunisaidia kuijenga Tanzania. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na kuombeni mshikeni mkono, tuendelee na kazi ya maendeleo kwenye jimbo. Pugu oye! Nawashukuru sana, asanteni sana.
Haya, naomba.
Asanteni sana.
CCM, chagua CCM, chama CCM, chagua CCM, chama CCM, chagua CCM.
Mimi naitwa Ana Zabloni, ni mkazi wa Pugu. Na uzungumzia mradi wa treni ya umeme SGR kwamba ni mradi mzuri ambao utalisaidia sana taifa letu kiuchumi, kimapato na kwa kila hali. Pia nampongeza sana Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake za kuwezesha mradi kufanya kazi vizuri kama unavyoona.
Kwa majina anaitwa Ali Hamis Ponera aka Babu wa Shamba. Leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Standard Gauge, mradi ambao mama kwa wastani watu wengi walidhani kwamba huenda ungemfia njiani, lakini hatimaye kama mnavyoweza kuona vichwa vimesheheni, vipo kwa wingi kabisa, na sisi kama Watanzania tumekuja kuunga mkono juhudi za mama. Kwa hiyo hatuna sababu ya kushindwa kusema Mama Samia mitano tena, mitano tena.